Kina.
Wakulima wa mahindi kaunti ya Kirinyaga wametoa wito kwa serikali kukabiliana na mbegu ghushi wakati huu wa msimu wa upanzi, wakionya kwamba uuzaji wa mbegu za ubora wa kiwango cha chini unaathiri utoshelezo wa chakula. Wakulima wakikadiria hasara kubwa. Washikadau katika sekta ya kilimo wametoa changamoto kwa wakulima kuwa waangalifu wasinunue mbegu ambazo hazijaidhinishwa. Wito huu unatolewa kufuatia ripoti za usambazaji wa mbegu ambazo hazijaidhinishwa.
Na juu sasa naona akina mama wamenunua wako hapa.
More often than not, we know cases where farmers, if they don't plant certified seed, then they do not get the yields that they're expecting. And that means that while the promise of certified seed would be that you will get the exact amount of harvest that you are expecting, for uncertified seed, it means that then you do not provide farmers with yields that they were expecting. The risk to this is both economic, in the sense that farmers then throw away money, they do not get what they were looking for. And number two, we also would be driving food insecurity in the sense that we run through a whole season expecting yields, but then we don't get those yields.
Hata shosho anajua sasa ile maneno ya ndeka. Akikuja hapa unaweza shangaa akikwambia mimi sitaki hiyo mahindi, niangalilia kwa stika ile tuliambiwa kanyamo kama imeandikwa.